Wa wilaya ya Nyasa kwa sasa na kaimu wilaya ya Mbinga na wilaya ya Songea. Kazi yangu ni moja tu ya kumkaribisha mgeni rasmi, lakini mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa mkoa, naomba uniruhusu dakika moja tu nitoe tangazo langu. Nilikuwa naangalia sura nyingi za watu ndani na wapo wengine ambao watoto wao hawajaenda shule za sekondari. Hilo ndio tangazo la kwanza na la muhimu. Watoto wote waliofaulu mtihani wa darasa la saba wamechaguliwa kwenda sekondari, iwe ndani ya wilaya, iwe ndani ya mkoa wetu, iwe nje ya mkoa wetu, wanatakiwa wawe shuleni. Na wasihi wazazi walezi kuhakikisha kwamba watoto wote wanakwenda shule. Kumeibuka masharti mengi na michango mbalimbali. Tumesema mtoto hata kama hajaandaliwa uniform au nguo za shule, hata kama hajanunuliwa viatu, avae nguo zake zile za kiraia, aende shule mpaka hapo wazazi walezi watakapopata fedha za kumpelekea mtoto. Kwa hiyo natumia nafasi hii, hata wazazi ambao mko hapa mnasema tunakusanya nguvu, najua fedha nyingi mmetumia kwenye kilimo, waruhusuni watoto waende shule. Anaweza akavaa nguo zake za darasa la saba kama ni msichana, lakini kama ni mvulana anavaa nguo hata ya nyumbani. Lengo ni kutaka watoto wote waanze kusoma kwa pamoja. Za mkoa wa Ruvuma. Huo ndio ujumbe wangu, viongozi wote wa serikali, wa vyama vya siasa, mkiwepo na Chama cha Mapinduzi kilichounda serikali, tusimamie hilo kwa pamoja, watoto wote waende kusoma. Hayo ndio makusudio na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee. Baada ya kusema hayo,
Simama hapa, mkuu wa wilaya ya Nyasa amelia na shule. Kanali Laban Thomas mpaka machozi yanataka kutoka. Jamani, mimi Hamisi Abdalali sikusoma wakati ule shule zilikuwa chache, wanaochaguliwa ni wachache. Leo shule nyingi, serikali imejenga tena shule za kisasa. Mimi zamani mwalimu ananiambia show the window, window hakuna. Leo kuna darasa halina dirisha, leo kuna darasa halina mlango.
Hakuna.
Watoto wanakwenda chini kuna tiles, juu kuna gypsum, sliding door, mlango una kitasa, choo cha kuflash.
Mama Samia oye! Mama Samia safi! Nani kama Mama Samia?
Hivi ni kweli? Leo muulize Mheshimiwa Ndaki katibu tawala, kila siku anaongea na mkuu wake wa elimu, utoro umepungua. Mtoto akikaa darasani anamwambia mama yake, mama, je, sio darasa, mimi nimepanda Yutong au Marco Polo. Sisi tulikuwa tunakimbia, mazingira yalikuwa magumu, kila kitu kimefanywa, tunashindwa nini kupeleka watoto shule? Simama hapa, mkuu wa wilaya ya Nyasa amelia na shule. Kanali Laban Thomas mpaka machozi yanataka kutoka. Jamani, mimi Hamisi Abdalali sikusoma wakati ule shule zilikuwa chache, wanaochaguliwa ni wachache. Leo shule nyingi, serikali imejenga tena shule za kisasa. Mimi zamani mwalimu ananiambia show the window, window hakuna. Leo kuna darasa halina dirisha, leo kuna darasa halina mlango.
Hakuna.
Watoto wanakwenda chini kuna tiles, juu kuna gypsum, sliding door, mlango una kitasa, choo cha kuflash.
Mama Samia oye! Mama Samia safi! Nani kama Mama Samia?
Hivi ni kweli? Leo muulize Mheshimiwa Ndaki katibu tawala, kila siku anaongea na mkuu wake wa elimu, utoro umepungua. Mtoto akikaa darasani anamwambia mama yake, mama, je, sio darasa, mimi nimepanda Yutong au Marco Polo. Sisi tulikuwa tunakimbia, mazingira yalikuwa magumu, kila kitu kimefanywa, tunashindwa nini kupeleka watoto shule? Kanali Laban Thomas, mimi.
Shule leo ningekuwa mtoto ningefia darasani. Leo ndo naijua faida ya shule. Kulikuwa na mzungu mmoja alikuja kwenye kijiji. Mzungu yule Kiswahili hajui. Akampata kijana mmoja Saidi, aliishi naye kama miaka 6. Kile Kiingereza cha kuongea alikijua. Kazi zilipokuwa nyingi, mzungu akamwambia Saidi, hebu tuongezee kijana mwingine. Saidi akamtafuta kijana akaja pale. Kwa hiyo mawasiliano kati ya mzungu na yule kijana yalipitia kwa Saidi. Siku moja wakamwaga mzungu, tunakwenda kuoga. Mzungu akasema sawa, mimi nimepumzika, lakini aliongea na Saidi Kiingereza. Wakifika kule mtoni, Saidi ameshonewa nguo kaanza kuingia mtoni. Kumbe siku ile kulikuwa na mvua kubwa imekusanya mamba kutoka kwenye mto mwingine wako mule. Saidi alipoingia kakutana na mamba. Huyu mgeni anamuona Saidi anagombana na mamba, akapiga kelele, wanakijiji wakaja, wakafanikiwa kunyang'anya mwili kutoka kwenye mdomo wa mamba, lakini Saidi alishakufa. Sasa ikaja kazi, anakwendaje kusema kwa mzungu? Wale watu walioja pale wanamwambia, bwana, kamwambia basi mzungu alete usafiri. Kijana akasema leo mtihani. Akaja pale akagonga gongo gongo gongo. Mzungu akauliza, what's the problem? Jamaa anagonga gongo gongo, akatoka. Jamaa akasema hapa lazima nichapie. Akamwambia brother, Saidi Mlingweni akuli muota, akaja break mama akampaka kule.
Makofi na vigelegele.
Sasa tukio limetokea, yeye ndio mtoa taarifa. Mzungu anauliza what? Anasema Saidi Mlingweni akuli muota, akaja break mama akampaka kula finish. Shule ina umuhimu mkubwa. Hakuna sababu mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya kupita kwenye majumba yetu kuwatoa watoto. Faida ya elimu kwa watoto ni faida kwetu sote. Ni wasii waombe, labda Thomas ana mambo mengi, kuwa wilaya na mambo mengi, wakashughulikie shule, washughulikie madaraja, washughulikie wagonjwa, washughulikie madawa, viuatilifu na mambo mengine. Leo halali ahakikishe pembejeo zimefika kila mahala, na mtoto ule mza mwenyewe kwenda shule aje kana Laban Thomas. Ni wasii waombe sana kwa niaba ya wana Ruvuma, wameniomba niseme hapa, na mimi naomba elimu jambo muhimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana.